Na mtazamaji, wadau mbalimbali wa mpira wa miguu wametakiwa kujifunza mchezo huo kwa njia tofauti, ikiwemo kusoma mchezo huo kwenye vitabu ili waweze kufahamu kwa kiasi kikubwa na hatimaye kuweza kuwa walimu wazuri ama wachezaji. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mjumbe wa Baraza la Michezo nchini BMT Jennifer Masi wakati wa uzinduzi wa kitabu kinachofundisha mambo mbalimbali katika mchezo wa mpira wa miguu kinachotambuliwa kwa jina la Boresha Endeleza Kipaji Chako cha Soka, ambapo Jennifer amesema wanamichezo nchini wakiwemo wa mpira wa miguu wana kila sababu ya kutumia fursa hiyo ya kusoma mchezo huo, kwani itasaidia katika kuibua na kuendeleza vipaji chipukizi na vinavyoendelea.
Lakini wasijikite tu katika uandishi kuhusu aina ya michezo peke yake, bali vitabu vinahitajika vinavyohusu utengenezaji na utunzaji wa vifaa vya michezo na viwanja, miongozo kwa ajili ya kuendesha vyama vya michezo kwa mafanikio, miongozo kwa ajili ya mameneja juu ya namna bora ya kulea wanamichezo na timu.
Kwa upande wake, kanali mstaafu na mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Michezo BMT Idi Omar Kipingu amewataka vijana wa rika tofauti kutumia kitabu hicho ambacho kitatoa mafunzo ya kina kwa wachezaji wa mpira pamoja na makocha ili kuweza kufika mbali kimaendeleo ya mchezo huo.
Kwamba tujenge utamaduni wa kusoma. Kitabu hiki kitahitajika kwenye mashule ya sekondari na kwenye mavyuo na kadhalika. Mafunzo mengi ya michezo na hata mpira wa miguu, na utaona wachezaji wetu na utaona na makocha wetu. Sasa hivi ukienda viwanjani ni mara chache utawakuta wachezaji wamekaa darasani.